Ukiona umekaa kingonongono, kila mwanaume anakufuata wewe tu,
Once you see you sitting like, every man just comes to you, you just look.
sio anataka kukuoa, wanakutaka tu walale na wewe.
It's not like they want to marry you. They just want to sleep with you.
Kila mwanaume anataka kulala na wewe.
Every man just wants to sleep with you.
My friend, usije ukafikiria wewe ni mzuri.
Rafiki yangu, don't think like you're beautiful. Hapana.
Sio mzuri, ni majini mahaba yanataka kuharibu.
You're not beautiful. The spiritual husbands and wives.
Waulize wanaume wote, hata kama uko na mwanaume hapo, mwanamke yoyote ambaye anajiheshimu hatongozwi ovyo,
Ask all men, even if you have a man there, any woman that honors themselves, they are not approached anyhow.
na akitongozwa anatongozwa kwa heshima.
And once they approached, then it is done in honor and respect.
Sasa ukishakuwa majini mahaba yanakugeuza, unakuwa kama kakahaba fulani katika sura ya ustaarabu.
So once you change your spiritual husbands, you're like a certain prostitute in the face that is good.
Kwa kila mtu tu anajisikia kulala na wewe, kila mtu anajisikia kulala na wewe.
So everyone just feels like sleeping with you. Everyone just feels like sleeping with you.
Naenda huku unataka kubakwa, umevutwa hivi, umeletwa huku nyumbani, ipo wewe unatongozwa na wanaume 20, 30, usifikirie mzuri.
You go there, you want to be raped. 20, 30 men approaching you. Don't feel like you're beautiful.
Kuna wazuri kushinda wewe.
There are more beautiful people than you.
Wanaume wanaogopa kuwafuata.
Men that are scared to go to them.
Kwa nini wanaogopa kuwafuata?
Why are they scared?
Kuna mamlaka ya kimungu.
There is authority that